Na bila shaka ataungana naye baadaye kutujuza mengi. Zaidi ya magari matano yanayotumia nguvu za umeme kusafirisha abiria katikati mwa jiji la Nairobi yamezinduliwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba uchafuzi hewa jijini unadhibitiwa. Na kulingana na afisa wa uchukuzi kaunti ya Nairobi Boniface Nyamu, utumizi wa magari ya umeme utahakikisha mazingira katikati mwa jiji unasalia safi na salama kwa Wakenya, kinyume na magari yanayotumia mafuta na kuchafua hewa. Afisa huyo ameutaka muungano wa matatu Nairobi kuiga mfano huo na kuhakikisha wenyeji Nairobi wanapata huduma bora ya uchukuzi bila kuathirika kiafya. Uzinduzi huo uliandaliwa na kampuni ya uchukuzi ya Metrotrans Limited inayohudumu katikati mwa jiji la Nairobi.
This is a historic day here in Kenya. One of the leading public transport providers is adding this new technology to their fleet, bringing a whole new level of service to their passengers and to the public here.
We want to open a new chapter about the technology and the secure of Kenyans' life by providing electric buses.
We want to be the first in this by embracing technology and also taking a step towards ensuring that we are actively participating in reduction of emissions.
These buses are encouraging what we call clean energy. Clean energy means, even in terms of environment, the issue of climate change will automatically be curbed.